Ndugu zangu, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba leo tunakamilisha na tunafunga shughuli hii ya siku ya ushirika duniani. Lakini jambo la pili, nataka niwaletee salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana wanaushirika, anawasalimu sana wakulima wa nchi hii na anawasalimu sana wana Toronto na wakazi wa mkoa wa Tabora. Jambo la pili, nataka nitumie nafasi hii kuishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru wabunge kwa ujumla wao na nawashukuru sana kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kati ya mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, niseme siri kidogo, nilikuwa na pressure kwenda kwenye kamati kwa sababu nilikuwa naujua msimamo wa kamati, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba tunakupongeza waziri, bajeti imeongezeka. Pamoja na utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais na maelekezo ya wazi ya Mheshimiwa Rais, kamati ya Bunge ya Kilimo kwenye mapendekezo iliyoyatoa mwaka jana wakati tunawasilisha bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 21/22, kamati ilitoa mapendekezo na msimamo wake wa wazi. Na bado wakati tunafanya engagement ndani ya serikali, ilikuwa ni kila ukienda kwenye kamati wananiambia mmefikia wapi, hatuwezi kwenda na bajeti ya bilioni 200. Sasa ukiwa ndani ya serikali unakuwa upande wa serikali, lakini kimoyomoyo unakuwa unashangilia kwamba kamati imeweka mguu chini. Nawashukuru sana wajumbe wa kamati. Lakini jambo la pili ambalo nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wakulima wenzangu na wanaushirika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeonyesha utashi na mama ameonyesha utashi wa kisiasa, utayari wa kuwekeza katika sekta ya kilimo. Lakini mbali na hapo, uwekezaji haujaishia katika kuongeza bajeti tu. Uwekezaji na dhamira hii ya kisiasa imepelekea mabadiliko ya sera za kodi ambazo zinaendana na uwekezaji tunaofanya katika sekta ya kilimo. Kwa sababu mnaweza mkawekeza fedha, lakini kama sera za kikodi hazisaidii ukuaji wa sekta ya kilimo, fedha hizo zitaenda kupotea na wala hakutakuwa na matokeo ya aina yoyote ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaonyesha utashi wa kisiasa, utayari wa kuwekeza fedha, lakini utayari wa kubadilisha sera za kodi ili kuifanya sekta hii iweze kuwa sekta inayoweza kuvutia uwekezaji, lakini vile vile kulinda mitaji ya watu iliyoko katika sekta hii. Jambo hili tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru vile vile Rais kwa maamuzi haya aliyoyafanya. Na mimi nimekuwa nikisema kama hatutafanya mabadiliko katika sekta ya kilimo katika kipindi ambacho anaongoza Rais Samia Suluhu Hassan, sijui tena haya mabadiliko tutakuja kuyapata lini. Sitarajii. Inawezekana ikawa ni lifetime opportunity ambayo tunaipata sisi katika kipindi hiki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaasa wenzangu walioko ndani ya Wizara ya Kilimo kwamba tumepata fursa hii na tumepata utashi huu wa kisiasa, tusije kuharibu fursa hii ambayo itapelekea madhara kwa Watanzania na kuondoa kiongozi mwingine yoyote kuwa na imani ya kuwekeza katika kilimo. Ni wajibu wetu sisi tuliopewa dhamana kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu na kuweza kufikia malengo ambayo tumepewa.
Jambo la pili ambalo nataka niseme, ushirika kwa muda mrefu kama alivyosema mzee wa Kasuvi, unajua nilivyoteuliwa kuwa naibu waziri nilikuwa nimetoka kuchangia bajeti kama wiki mbili tatu, nikishambulia ushirika kweli kweli ndani ya bunge, nikiwaita wagalagaja. Sisi huku Usukumani na wafugaji wafanyabiashara wa ng'ombe tunawajua wagalagaja, si ndio? Wanakuwa mamidomen hivi, kazi yao hana ng'ombe hana nini, lakini yeye yuko katikati pale. Nikawaita wanaushirika ni wagalagaja. Na niliwaita wanaushirika wagalagaja kwa sababu chama cha ushirika cha Shireku kilikuwa kimechagua mwenyekiti ambaye mimi namfahamu, ambaye alikuwa mwenye mjumbe mwenzangu wa baraza kuu, hana shamba hata robo eka. Ndio kafanywa kuwa mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Shireku. Alafu nasoma gazeti, ameenda wilaya ya Kishapu anaomba posho za ziara. Nikasema ndani ya bunge haiwezekani mtu huna shamba, huna mazao, alafu wewe unakuwa garagaja unaenda kuomba posho kwa wakulima. Haiwezekani. Kwa muda mrefu taswira ya ushirika lilikuwa ni genge la watu wachache ambao wanafaidika kwa jasho la wengi. Sasa nilivyoingia wizarani, waziri wangu wakati huo Asunga alivyonipa majukumu, nikakuta na ushirika nimekabidhiwa. Sasa ikabidi nianze kujifunza ushirika ni nini. Kwa hiyo nikawa nawaita watu akiwepo mzee wa Kasuvi, kwa sababu huku Tabora sisi tunamjua alikuwa mzee wa ushirika. Sasa kwa hiyo tukakaa naye ofisini kwa zaidi ya masaa 2, akaanza kunipiga shule kuhusu nini? Ushirika. Nikaanza kujifunza, nikagundua kumbe ushirika kama mfumo wa maisha hauna matatizo. Matatizo yapo kwa wale ambao tunawapa madaraka ya kuongoza ushirika. Ziara yangu ya kwanza nikaenda mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Nikaanza kuzitembelea jineri. Nikaenda jineri ya Lugulu, nikamkuta meneja mstaafu. Baadaye nimekuja kumkuta siku moja Kahama, kastaafia Kahama huku. Yule mzee alivyofunga ule mlango wa ile jineri, kiti alivyokiacha kiko vile vile, hadi kalamu na stapler alivyoiweka mezani wameitunza iko vile vile, imejaa vumbi. Nilitembea, ilikuwa saa 4 usiku. Nikasema kumbe kwenye ushirika bado kuna watu waaminifu. Ndio tukaanza safari ya reforms ndani ya ushirika. Mimi leo naweza nikasimama popote kuulinda na kuutetea ushirika kama mfumo sahihi wa kumsaidia mkulima bila hofu. Leo tunatoa ruzuku ya korosho zaidi ya bilioni 90 kwa wakulima. Mfumo tunaotumia kufinance ni mfumo wa ushirika. Leo tunavuna pamba, tunatoa ruzuku serikali ya zaidi ya bilioni 56. Mfumo tunaotumia ni ushirika. Na safari hii benki ya CRDB najua wako hapa na NMB wako hapa. Tunatoa upatikanaji wa pembejeo za tumbaku zaidi ya dola milioni 80, tunatumia ushirika. Leo tunafufua ginneries ambazo zilikufa tu kwa sababu tuliamua kuziua. Tumefufua jineri ya Kaku, ndio alikuwa mwalimu, yuko hapo Cherehani. Nilikaa naye ofisini nikakuta majengo mazuri, nikamwambia sasa haya majengo mnafanyia nini? Tumemkodishia Fresho. Nikaingia ndani nikauliza hizi mashine zinafanya kazi, nikamkuta injinia mzee akaniambia, mheshimiwa, hizi zote nzima. Nikaleta mtaalamu wa kiserikali akanitengenezea bajeti ya mamilioni ya hela. Nilivyotumia wanaushirika kuifufua jineri ya Kaku tulitumia milioni 80 na kitu tu. Leo tuna jineri ya Kaku, tuna jineri ya MBCU, tuna jineri ya Chato. Tunaenda kufufua Shireku, tunaenda kufufua Simku, tunaenda kufufua Nyanza. Na wanakopa benki kibiashara, wananunua pamba kwa ushindani na watu wengine, wana gin, wanauza marobota, wanamlipa mkulima on time, na siku ya mwisho wanapeleka malipo ya pili kwa mkulima. Ushirika kama mfumo ndio njia. Hata bungeni tuna ushirika, wapo hapo waheshimiwa wabunge, tuna Faraja, si ndio jamani? Tunao mfuko wa Faraja, ni ushirika. Kwa hiyo ushirika kama mfumo hauna matatizo hata kidogo. Benki ya Tandahimba, benki ya KCBL zilikuwa ni loss making. Tukawaomba CRDB wakaweka mtaji na wameweka management. Leo benki ya KCBL inapata faida, benki ya ushirika. Na mimi nataka niwahakikishie, wapo wanaohoji kwa nini mnaanzisha benki ya ushirika wakati kuna benki ya serikali. Karibu Baba Askofu. Wapo wanaohoji kwa nini tunaanzisha benki ya ushirika wakati kuna benki ya serikali, Tanzania Agricultural Development Bank. Zipo sababu. Sisi wanaushirika, turnover ya tumbaku peke yake ni zaidi ya dola milioni 100 na kitu. Tunazipitisha kwenye commercial bank. Lakini siku tukitaka kwenda kukopa sisi washirika na wakulima wadogo wadogo kupitia benki zetu za kibiashara, mnaanza kutuuliza title deed, mnaanza kutuuliza maneno ya kizungu magumu, wakati hela zetu za mazao zilipita kwenu. Tunatengeneza taasisi yetu ya fedha itakayofanya kazi na sisi wakulima kwa misingi na mazingira yetu, na tutailazimisha Benki Kuu kutengeneza sera za kukopesha zinazokwendana na ushirika. Narudia neno, tutailazimisha. Hatutaiomba, tutailazimisha Central Bank itambue cooperative societies financing models, wazitambue kwenye taratibu zao na sheria zao za kukopesha. Tutaingia makubaliano na commercial bank ambayo itataka kufanya biashara na benki yetu ya ushirika. Tutaingia makubaliano, narudia, pesa zetu za kuuza korosho zitadipozitiwa kwenye benki ambayo itakuwa ni ya wanaushirika na tutafanya nayo biashara. Pesa zetu za pamba, na mimi am ready ku dialogue na wachumi wowote wale kwenye hili, kwa sababu is my conviction. Haiwezekani tunapoanza kuvuna korosho, taasisi za fedha zote ziko kwenye milango yetu. Wakati tunataka hela ya kununua au ya kumpa mtoto ada, wakati naisubiri kahawa yangu, najaza mafomu zaidi ya 200. Lazima tukutane mezani tu negotiate. Na mimi nataka niwaambie wanaushirika, tunaanzisha benki hii kwa malengo mawili. Moja, kama negotiating tool na commercial banks, lakini mbili, kama profit making, na tutafanikiwa. Wakati tunafanya pilot na KCBL, Tulionekana vichaa. Leo KCBL mwaka wa pili inapata faida. Kila jambo ni management tu. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wanaushirika, msisikilize kelele. Hakuna kitu ambacho kiko perfect. Kila jambo lina mapungufu, tutarekebisha tunavyozidi kwenda mbele. Jambo la pili, ni lazima sisi wanaushirika kupitia umoja wetu, kupitia infrastructure zilizowekwa, tuanze safari ya kuongeza thamani mazao tunayozalisha. Lazima. Leo haya yote tunayotaka kuyafanya aliwahi kuyaota Mwalimu Nyerere, akajenga miundombinu. Zipo hoja kwamba wakati wa Mwalimu zilifeli. Ni kweli zilifeli, lakini zilifeli kwa sababu zetu ndani, lakini zipo na sababu za nje. Sasa hivi tuko well matured kuweza kukabiliana na changamoto zozote kwenye sekta ya kilimo na ushirika. Kwa nataka niwaombe wanaushirika, ili tuweze kujenga confidence ya wakulima wenzetu kutuamini, ni lazima tuchague viongozi katika ngazi za AMCOS ambao ni wakulima wenzetu, hawatotuibia. Na unamchagua kiongozi wa AMCOS ambaye yuko kwenye eneo lako, ili akikuibia nyinyi kijijini mnamjua. Na bahati nzuri huku vijijini, kwanza ukanda huo Usukumani, mwizi huwa hachaguliwi. Kwa hiyo ni lazima tuchague viongozi wenye sifa ambao ni wakulima wenzetu, waweze kuwa na uchungu na mazao tunayozalisha. Wapeni fursa vijana kwenye ushirika, msiwanyime. Tumekubaliana na mrajisi haya mambo ya kuwaambia, na warajisi wa mikoa mko hapa, haya mambo ya kusema kwamba ili niwe mwanachama wa chama cha ushirika lazima nilipie kiingilio na hisa, hasa kwenye mazao. Sasa mbona nikivuna pamba yangu mnachukua tozo? Ushirika si unakusanya tozo? Si ndio jamani? Kwenye korosho si unakusanya tozo? Kama mimi mkulima ninavuna zao, ninaliuza kupitia chama cha msingi na chama kikuu, jambo hilo tu linipe haki ya kuwa mwanachama wa chama kile, linipe haki ya kushiriki nafasi ya kuchagua na kuchaguliwa, linipe haki ya nafasi ya kujua mapato na matumizi ya chama changu. COASCO ilikuwa ikija kufanya ukaguzi, AMCOS ndio inamlipia yule mhasibu, inampokea. Sasa safari hii nashukuru kamati tumeongeza bajeti ya COASCO. Kwa hiyo COASCO atakuja full swing huko, na ni marufuku chama kikuu wala chama cha msingi kumhudumia mhasibu kutoka COASCO, marufuku. Na mrajisi unanisikia, ni marufuku chama kikuu ama chama cha msingi kumhudumia mkaguzi wa hesabu anayetoka COASCO. Atalipwa kutoka COASCO, atalipwa kutoka tume ya ushirika, akafanye kazi yake. Na warajisi mkigundua kwamba chama kimempokea, kimemwandalia 5 star hoteli, andaeni mchakato wa kufuta bodi yote, kwa sababu haiwezekani wewe unanilipa, unanilisha, unanivisha, unafanya kila kitu, alafu nije nikukague. Si nitakupa tu hati safi.
Lazima tuongeze usimamizi. Mliomba idadi ya watu ajira, mmepata kibali, mnaajiri wataalamu wa kwenda kufanya kazi za ukaguzi. Lakini nataka nitumie nafasi hii vile vile kuwapeni taarifa. Mmesikia wabunge wanasema bajeti imeongezeka, bajeti imeongezeka. Ni kweli bajeti imeongezeka. Lakini wakati tunaongeza bajeti hatujaongeza hata shilingi 100 hela za matumizi ya kawaida. Fedha zote ni development. Tumeongeza bajeti ya maendeleo. Hamna OC wala kahawa ya Huseni ofisini. Tumeongeza bajeti kutoka bilioni 294 mpaka bilioni 900 pamoja na ruzuku zote. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu kwenye nane nane, Mheshimiwa Rais akihudhuria kama mgeni rasmi atahudhuria utiaji saini wa mikataba ya umwagiliaji yenye thamani ya bilioni 400. Tumeamua kuweka fedha katika sekta ya umwagiliaji kwa sababu ya kuwa na uhakika wa shughuli za kilimo. Lakini tumewekeza fedha nyingi kwenye eneo la utafiti na vituo vya utafiti, na hapa Tabora kwenye kituo chetu cha Tumbi tunakijengea miundombinu ya umwagiliaji. Haiwezekani mkulima anaenda shambani kulima na sisi serikali ndio tunaenda shambani kuzalisha mbegu. Lazima tuwe na uhakika wa mbegu. Ninafahamu mbegu mwaka jana za alizeti pamoja na hali ya hewa, lakini zilikuwa na changamoto. Nataka niwahakikishie wakulima, na mimi niliamua kwamba tunagawa mbegu. Unajua mkiwa vitani, mnapoanza kupambana na adui, mkuu wa mkoa wa Kigoma anajua, hauwezi kusubiri ukatafute AK47 ambayo hauna. Kama una kisu unaanza nacho hicho hicho, si ndio jamani? Kupambana na adui unaanza mapambano na silaha ulionayo. Tulianza na standard seed. Nataka niwaambie mwaka kesho tunagawa certified seed. Msimu ujao wa kilimo tutagawa certified seed. Na sisi kama nchi kwenye eneo la alizeti, malengo yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kuzalisha mbegu za kucrash viwandani tani milioni 3. Tunahitaji mbegu tani 15,000. Mwaka jana tumegawa standard seed tani 2,000. Ninafahamu pamoja na changamoto za mvua hazikufanya vizuri sana. Kwa hiyo mwaka huu tunagawa mbegu bora zaidi tani 5,000. Na nitumie jukwaa hili, kama kuna mkulima, kama kuna halmashauri, mbegu zile tulizogawa hawajalipa hela, ile ni ruzuku 100%, wala wasilipe. Kwa hiyo msiende kuwadai wakulima. Aliyelipa alhamdulillah, ambaye hajalipa ndio zali hilo, ndio zali la mentali hilo. Mwaka kesho msimu ujao tutagawa mbegu bora certified seed za record ambazo zitakuwa kwa ruzuku, na tutaendelea kufanya hivi mpaka mwaka 2025. Tutakuwa tunatoa mbegu za alizeti za ruzuku mpaka mwaka 2025 tutakapokuwa tumefika kwenye peak ya kuwa na uhakika wa mbegu bora, na wakati huo watu wetu wa utafiti wanaendelea kuimprove mbegu zetu, kwa sababu hatuwezi kukaa kusubiri mbegu za nje. Siku wakiamua kutokutupa, tutabaki kuwa watumwa daima. Tunawekeza kwenye uzalishaji wa mbegu kwa sababu ndiyo njia pekee itakayotusaidia kama nchi. Na mimi nataka niwaambie, vita hii ya mbegu tutafanikiwa. Mwaka huu tunaanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ya serikali yote, TARI na ASA, na tutafanya outgrowing model kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Mheshimiwa Rais kaamua kwamba mwaka huu tunaanza kutoa ruzuku ya mbolea za kilimo. Mbolea zote zitapata ruzuku kwenye msimu wa kilimo unaoanza mwaka huu.
Tutatangaza utaratibu. Tutatangaza utaratibu. Na leo nimewaambia watu wa TFRA hapa kwamba packaging system ya mbolea, kama sukari mfuko wa kilo 25, ndani tuna mifuko ya kilo moja moja. Kwa nini tusipaki mbolea kilo moja moja, kilo mbili mbili, kilo tano tano, ili kumfanya mkulima akiingia dukani aweze kupata mbolea anayoihitaji kwa kiwango anachohitaji kutokana na shughuli anayofanya. Nimewaambia TFRA leo waanze huo mchakato. Kama ni kanuni waniletee, nitasaini mabadiliko ya kanuni. Kwa sababu kama wazungu walituambia mbolea ni mfuko wa kilo 50 tu, sio formula hiyo. Mimi naamini duniani ni vitabu viwili tu huwezi kutempa, Biblia na Kurani. Vingine vyote unaweza ukatempa tu ukafanikiwa. Lakini serikali itatoa ruzuku ya mbolea. Tumetenga bilioni 150. Tutaanza ruzuku hivi karibuni. Tutatangaza utaratibu, na nitumie nafasi hii kuwaomba wakuu wa mikoa. Tunazindua mwezi huu wa 7 usajili wa wakulima. Mfumo huu wa usajili wa wakulima unasajili jina la mkulima, ukubwa wa shamba lake, idadi ya wanakaya wanayomtegemea, mazao anayolima. Lakini kuendana na hilo tumegawa vitendea kazi vya pikipiki kwa maafisa ugani. Tumeshaanza kugawa pikipiki 2000 za kwanza, tumeshagawa. Tunagawa jumla ya pikipiki 7,000. Pikipiki hizi zitafungwa GPS ili zisiwe bodaboda. Lakini pamoja na kuwa na GPS, tunazifunga na kitu wanaita geofencing. Kwa hiyo wewe kama ni afisa ugani wa kata ya Mbogwe Nzega, pikipiki ile itafensiwa kufanya kazi ndani ya Mbogwe. Lakini mbali na hapo, tutampatia iPad ya afisa ugani, kishikwambi, na ndani ya kishikwambi kutakuwa na kitu tunaita extension management system. Afisa ugani atakuwa na kazi ya kuupload taarifa za kila siku za mashambani, kamtembelea nani. Lakini ili asiweze kutengeneza taarifa za kupika, ile taarifa huwezi kuiupload kwenye mfumo kama hujachukua GPS coordinate za mipaka ya shamba la mkulima. Na ile taarifa anayoiupload pamoja na jina la mkulima itaweka namba ya simu ya mkulima, itachukua picha ya mkulima. Na mkulima wakati anachukuliwa taarifa yake, kile kishikwambi kitakuwa na sehemu ya kuweka kidole gumba biometric. Kwa hiyo anabonyeza pale. Lakini tumetenga fedha za maafisa ugani kuwa na uniform kama alivyo nesi hospitali, ili kijijini, na mwaka huu tunaanza kuwapa uniform mbili mbili. Angalau akipita Jumatatu unamuona yule, yule ni Hussein afisa ugani wetu, kavaa na uniform. Afisa ugani atakuwa na extension kit. Afisa ugani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufikia mwaka 2025 kila kata itakuwa na soil scanner ambayo itakuwa inapima afya ya udongo ya mkulima.